Yes, mambo vipi mtazamaji wa Mzaha TV? Ni mara nyingine tena tunakutana na leo tupo Kilimanjaro, lakini nitazungumzia kabila maarufu ambalo linapatikana ukanda huu wa mikoa ya Kilimanjaro, Arusha, Tanga mpaka Morogoro kule kidogo wamefika fika huko, lakini leo tuko Moshi. Niseme kwamba tuko Moshi, tunazungumzia kabila kabisa maarufu, kabila la Wapare. Unaweza ukajiuliza Wapare ni kina nani, wanapatikana wapi, wakoje? Basi hapa ni sehemu sahihi siku ya leo, na kama hujasubscribe basi kabla hujaendelea na story hii subscribe ili uweze kuenjoy na kuwa karibu kabisa na familia yetu ya Mzaha TV. Wapare ni kabila kutoka milima ya Pare, mkoa wa Kilimanjaro, kaskazini mwa nchi ya Tanzania. Wanakadiriwa kuwa sio chini ya milioni 1 na lugha yao ni Kipare. Wapare ni miongoni mwa makabila ambayo watu wake wamesoma sana na wana ushawishi mkubwa katika nyanja za siasa na uchumi wa Tanzania. Wapare pia ni kabila la watu wanaopenda haki, yaani hawapendi kuonewa wala kumwonea mtu. Ndiyo maana watu wengine wanadhani wanapenda kesi, bali kesi ni njia mojawapo ya kuhakikisha haki inatendeka katika jamii. Utawasikia watu wengine wakidai kuwa Mpare yupo tayari kuuza ng'ombe kwa kesi ya kuku. Dhuluma kwa Wapare ni kitu kilichokuwa kimepigwa marufuku hasa kwenye matambiko yao, japo siku hizi kuna uwezekano baadhi yao wamekuwa hawana sifa hii tena. Kuna miiko ya Wapare kama vile kufuatilia maji kwenye mabirika yao yaliyokuwa yakijulikana kama ndiva. Wakina mama ilikuwa ni marufuku kusogelea maeneo hayo, hasa wakiwa na vyungu vyao vyenye masizi au hata bila kitu. Pia kulikuwa marufuku kwa wakina baba kula meza moja na wakina mama, walikula sehemu tofauti, wanaume na wanawake bila kujali umri, walizingatia jinsia tu. Zamani Wapare walikuwa na sala tofauti kwa kila ukoo na eneo lao la tambiko. Katika karne ya 19 hadi 20, wamisionari wa Ukristo waliingia maeneo mengi ya Upare. Imani za Wapare kwa sasa zinatofautiana kutokana na maeneo. Walio kusini mwa wilaya ya Same katika maeneo ya Ndungu, Kihurio, Bendera, Hedaru, Makanya, Suji, Chome, Tae, Gonja, Mamba hadi Vunta kuna waumini wa kanisa la Sabato wengi sana. Maeneo kama Chome, Mbaga, Gonja, Vunde, Vudee yana waumini wengi wa kanisa la Kilutheri. Katika wilaya ya Mwanga kuna idadi kubwa ya Walutheri na Waislamu. Wakatoliki japo ni wachache, wanapatikana zaidi katika maeneo ya Kisangara Juu, Vumari na Mbaga. Wapare wana koo nyingi na majina mengi yakiwa na maana ya maeneo ya asili yao au mazingira ya kuzaliwa kwao. Mfano: Mbwambo, Mjema, Msangi, Mgweno, Mvungi, Msuya, Mgonja na kadhalika. Wana asili ya maeneo yao kama Mbwambo, Mjema, Msangi, Mvungi, Suya, Gonja na kadhalika. Na huu ndio mwisho wa makala yetu katika siku ya leo kutokea hapa Kilimanjaro. Hatuna la ziada. Tafadhali endelea kufuatilia Mzaha TV kwa makala nyingine nyingi zaidi zinazopatikana kutoka hapa nchini Tanzania, na kama hujasubscribe tafadhali subscribe.